Habari za kazi mwalimu. Pole sana na majukumu. Najua ni kazi ngumu sana kuishi na wanafunzi wetu, lakini mnajitahidi mno. Kweli walimu hatuna cha kuwalipa. Mnafanya kazi nzuri sana, na ninyi mmekuwa kioo cha jamii, kwa sababu ninyi ndiyo sababu ya mema yote tunayoyaona katika hii jamii.
Oh, salama tu. Sisi tumeshazoea kazi ya ualimu na binafsi najivunia kuwa mwalimu kwa sababu na interact na watu wengi sana, wanafunzi, walimu wenzangu, hata wazazi pia. Kwa hiyo najifunza mambo mengi sana. Hata hivyo, asante kwa kuja kututembelea leo shuleni. Karibu sana, jisikie huru. Karibu.
Asante sana mwalimu, ila ujio wangu hapa nimeitikia wito wako mwalimu, maana ulinipigia simu kuhusu mwanangu Chausiku. Sijajua maendeleo yake kwa sasa yapoje hapa shuleni, maana nilikuwa nje ya nchi kidogo kwa ajili ya biashara zangu. Nilishangazwa sana baada ya kuambiwa Chausiku hahudhurii vizuri shuleni. Eti mwalimu, kwani hajafika shule siku ngapi Chausiku?
Bila shaka ni mimi nilikupigia simu, maana mimi ni mwalimu wa darasa analosoma Chausiku. Ni kweli Chausiku mahudhurio yake sio mazuri kabisa hapa shuleni. Nilipofuatilia attendance nilibaini Chausiku anatoroka shule na pia hafiki kabisa shule siku zingine. Mfano, hivi karibuni mwezi uliopita hajafika shule ndani ya siku 15. Hiyo yote inaonyesha ni kiasi gani binti yako ni msumbufu sasa.
Ha, mwalimu, ina maana siku zote hizo Chausiku alikuwa hafiki shuleni? Kwani alikumbwa na nini huyu Chausiku mpaka akawa haji shuleni? Na mama yake nilipomuuliza kuhusu maendeleo ya Chausiku shuleni, ameniambia Chausiku anahudhuria vizuri shule. Ah, ni ajabu sana. Maskini mwanangu. Ila asante kwa taarifa mwalimu, nitaenda kuongea vizuri na Chausiku pamoja na mama yake.
Ndiyo, Chausiku alikuwa mtoro sana, lakini kama mzazi unatakiwa kujua taarifa za mwanao na kufuatilia kila kitu kuhusu masomo yake, maana mkiwaacha watoto bila kuwafuatilia ni hatari sana. Ni kweli sisi huku tunafundisha, tunafanya kila jitihada kwa ajili ya kuona watoto wetu wanafanya vizuri sana katika mitihani yao ili wafaulu vizuri, lakini pia changamoto inakuwa huko nyumbani wanakotokea.
Sawa mwalimu, nitajitahidi kufuatilia kila kitu kuhusu Chausiku, ila sijajua matokeo yake ya sasa. Sijui hata alipata ngapi mwanangu. Naomba uniambie mwanangu, ufaulu wake hapa shuleni ukoje? Je, anajitahidi? Nahitaji msaada zaidi kwa ajili ya mwanangu Chausiku. Pia napata wasiwasi kuhusu maendeleo yake na ufaulu wake. Tafadhali mwalimu, mwanangu vipi?
Yaani kiukweli sasa hivi hali ya Chausiku ni mbaya sana, sio ufaulu wake, sio mahudhurio, yaani haeleweki kabisa kwa ufupi. Lakini tutajitahidi kwa ajili ya kuhakikisha Chausiku anaishi katika maadili mazuri na apandishe ufaulu wake. Yaani tutapambana kuhakikisha mwanao anafanya vizuri, lakini kuhusu matokeo yake, Chausiku alipata division 4 ya 30. Ni kitu cha ajabu sana, yaani hadi tumeshangaa.
Division 4. Ayayayayaya, huyu Chausiku mbona mwanangu jamani, amekumbwa na nini tena? Alikuwa anapata division 1, sasa hivi amefikia division 4. Ah, mwanangu sijui nini kimempata. Sasa kazi yangu naanza kuona kama haina maana, maana nashindwa kukaa vizuri na mwanangu. Jamani Chausiku. Ila asante mwalimu, nitajaribu kuongea naye ili nijue anakumbana na nini. Chausiku yani ni mtoto wa kipekee sana. Kwanza hana mama, lakini anacheza pia shuleni. Ananiumiza Chausiku. Ni nini kitakachomsaidia lakini huyu mtoto kama sio elimu? Nini kitakachomsaidia Chausiku?
Lakini usijali, mimi naamini Chausiku atafanya vizuri katika mitihani yake ya mwisho. Sema cha umuhimu kinachotakiwa sasa hivi ni kuhakikisha tunamhamasisha Chausiku ili aweze kufanya vizuri katika mitihani yake yote. Nitajaribu pia kuongea naye, na pale anapopata changamoto kuhusu masomo yake, mimi nitamfundisha vizuri kama mwalimu wake. Lakini jaribu kutatua changamoto za nyumbani kwako anakoishi Chausiku. Nahisi hiyo ndio sababu kuu Chausiku kupata matokeo mabaya.
Asante sana mwalimu, nashukuru pia. Naomba unisaidie sana kuhusu Chausiku, maana sijui hata nisemaje, ila elimu ndio itakayomsaidia Chausiku ili aweze kufanya vizuri katika maisha yake yote. Bila elimu, naona mwanangu anapotea kabisa. Nisaidie tafadhali mwalimu.
Usijali, hilo ni jukumu langu na ni jukumu la walimu wote kuhakikisha tunafuatilia watoto wetu. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, naamini Chausiku atafanya vizuri na atarudi kuwa binti mzuri atakayependwa na kila mtu kwa ajili ya tabia yake njema.
Asante sana mwalimu, nashukuru. Nikutakie kazi njema na siku yako iishe vizuri na salama. Mungu akubariki mwalimu.
Amina, nashukuru pia. Nawe siku yako iishe vizuri na Mungu akutangulie kwenye majukumu yako yote ya kila siku.
Asante mwalimu.